Endelea na story ya pili. Well, tupo na YAMOTO Band na hii ni new YAMOTO Band, brand new kabisa, na wamekuja na ujio wao mpya, Mjini Kuna Mambo. Hii ni ngoma yao mpya kabisa. Kwenye refresh wametueleza changamoto walizopitia, ikiwa hii ni video yao ya kwanza tangu ianzishwe YAMOTO Band mpya. Of course sio ile ya zamani ya kina Mbosso, Aslay, no, hii ni nyingine. Lakini pia wamewajibu walimwengu wanaosema wanachofanya ni kukopi na kupasi YAMOTO Band ya kwanza. What do you guys have to say?
Kwa upande wetu sisi tunaona kwanza kwa kuongea kwa mashabiki ni changamoto kwa kazi yoyote. Ila wakisema tunapiga midundo ni ile ile, hii ni ya moto. Ya moto nichukulie mfano wa bendi kama Sikinde Twanga ambayo ni mwendelezo. Kwa hiyo sisi tunaendeleza ili mradi iweze kudumu na iendelee kubaki. Hivyo.
Wewe ndo Bela wewe.
Mimi Zilinde.
Wewe ni Zilinde. Lakini unachapisha sasa, umerithi.
Hapana, mimi naendeleza. Sina maana kwamba nimechapisha, bali naendeleza. Yeah.
Unapenda kumwambia nini Enoki na video ameiona? By the way umemtumia link?
Link sijamtumia, ila tu kwa sababu yeye ni blaza na akaniachia mdogo wake gurudumu niendeleze, ndio hivyo nasongesha.
Unadhani kuna watu labda wana mashaka, wanaona kama unataka kumbetu. Waambie wewe ukaribu wako na Enoki na namna ambavyo mnataka kuendeleza hizo sauti za bass.
Yule ni blaza na toka alipoondoka pale aliniacha pale pale. Kwa hiyo mimi naendeleza, siwezi kusema eti na nataka ni mzime blaza, hapana. Mimi naendeleza kazi ili iendelee kuonekana. Ni hivyo tu.
Na yeye ana support.
Kusupport na support japo sijui.
Au ana support ya chumbani peke yake, ana support in public.
Hamna. Ana support japo sijaona, ila support lazima support kwa sababu kitu alichokuwa anakifanya anaona kinaendelea. Kwa anaona kabisa kumbe nilikuwa nakifanya kitu kikubwa, na ndio maana mdogo wangu kaja kaendelea kusongesha. Yeah.
Kuhusu changamoto kwenye hii video, nafikiri kazi yoyote inakuwa na changamoto, hususan unapoianza au vipi bana? Sisi ndio tulikuwa tunaanza video yetu ya kwanza. Nafikiri changamoto kwa madirector, kuogopa kamera na vitu kama hizo, lakini zinaelekezeka au vipi bana? Ikiwa mtu unaanza kitu, sio vyote utakuwa unajua au vipi? Nafikiri utaanza, utajifunza vitu ukifundishwa na utakaa vizuri. Nafikiri tulianza, tumefanya vizuri, manake ni video tayari. Kwa hakukuwa changamoto sana vile, ila tu vipengele vidogo vidogo ambavyo vinakuwa chini ya uwezo wetu na madirector wanaviona wanaweza kurekebisha hivi nafikiri.
Lakini pia YAMOTO Band wamewajibu wale wote wanaosema hawatafika mbali, kwa sababu sasa hivi Mkubwa Fella yuko busy sana na biashara zake, lakini pia masuala ya kisiasa, sio muziki kama ilivyokuwa zamani. So kidogo watu wana hofu pengine mambo yanaweza yasiende kama vile tunavyohisi.
Cha kumwambia kwamba tu ajifikirie kile anachokiongea kwamba kipo sahihi au hakipo sahihi, sababu hicho anachokiongea yeye, kwa sisi wenye vipaji tutakufa njaa. Akisema Mkubwa Fella aache umeneja, kwa mfano kama mimi hapa, angesema asinichukue akaniweka katika moto hii, mimi ningekufa, huenda ningekufa njaa, ningekuja kula mambo mengine ambayo yasiyofaa. Kwa hiyo cha msingi kwamba kumwambia yeye kama yeye ambaye anafikiria hicho kitu, hizo dhana azitoe, kwa sababu yule pale Mkubwa Fella huenda kashushwa na Mwenyezi Mungu, labda tusaidie sisi. Sasa atapoacha masuala ya muziki, sio tutaenda wapi? Itakuwa mtihani. Kwa hiyo kubwa tu kwamba huyu anafikiria hizo zana azitoe kabisa. Mimi sina cha kuongea kikubwa zaidi ya kumwambia kwamba hizo zana azitoe. Kwamba yeye kama mzee ameamua kutusupport sisi, basi aendelee kutusupport hivyo hivyo, asiache. Hata kama anatusupport leo hii hapa sisi, tukifika mbali akiona sawa wanangu hapo washafika mbali nilipokuwa nahitaji, basi asiishie pale, asaidie na wengine tena vile vile. Yaani huo muendelezo wa kusaidia watu, asiache kuwasaidia watu. Hivyo.
Cha kwanza sisi tunamshukuru Mungu, alafu pia ndo unaweka ile taswira kabisa ya Mkubwa Fella ni nani, kwamba pengine mimi watu wasingeniamini hata ningekuwa na kazi, lakini wanaamini Said Fella ni tunu Tanzania, amesimamisha wanamuziki wengi wakubwa. Kwa ile ni njia, kwa wanaamini kwamba hawezi akaweka biashara ambayo ni masalo sokoni. Ni sasa unaweka nyanya afu masalo, kwa hiyo ikafanywa sijui kachumbari, Anaweka nyanya ambayo hii nyanya ni bidhaa nzuri ambayo inaweza kuwekwa supermarket na ikasafiri. Kwa hiyo sisi kufika hapa, kwanza Mkubwa Fela yeye ni mtu ambaye watu wanamwamini na wanaamini kwamba Mkubwa ni njia, na Mkubwa hawezi akasimamisha vijana ambao waamini. Kwa hiyo sisi alituamini, na kwa ukubwa wake sisi ndio maana tumefika hapa na tunaamini tutaendelea kuwa wakubwa. Na kikubwa sisi tunamwombea mzee wetu azidi kutusupport, asishie hapa.
Ugali matembele mchana usiku, mama mwenye nyumba kukikucha kelele, kiza kila siku mujini hatari yeye. Ah, ukija mujini dada,
Utajijua mwenyewe.
Huku hakuna msaada.
Utajijua mwenyewe.
Kuna dimbwi la ukahaba,
Utajijua mwenyewe.
haba na haba ujazi kibaba,
Utajijua.
Unataka vya uvungu utaweza kuinama.
Tabu.
Usisikie vya kuambiwa dada.
Tabu.
Wataka kwenda mjini utaleta lawama.
Tabu.
Tabu tabu sana Dar es Salaam.
Tabu. Unataka uende mjini, mjini kuna mambo mengi. Uende mjini, mjini kuna mambo mengi.
Mjini kuna mambo
haya haya,
usende bila mipango.
Haya haya.
Mjini kuna mambo
haya haya,
usende bila mipango.
Refresh.